Nuru ya Kristo na iangaze mioyoni mwetu. E Bwana Yesu Kristo, utukufu wako na ujae ndani yetu. Uweza wako wa ajabu na ufanyike ndani ya mioyo yetu. Ni lini mioyo yetu itapata nuru yako Kristo? Bwana, nakusihi, siku tuliyo nayo ni leo na saa tuliyo nayo ni sasa. Bwana, tunakukiri sasa, nuru yako ya Kristo ikae mioyoni mwetu. Tabia za Yesu Kristo na zitufunike sisi sote katika maisha yetu. Matunda ya rohoni yazaliwe kwetu, yaani upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole na kila wazo na tabia nzuri. Maana imeandikwa, Bwana ndiye nuru na wote wamtafutao watembea katika nuru yako. E Bwana, nifanye sasa kutembea ndani ya nuru yako. Matendo mema yatufunike kama nguo, na kwa neno lako utufanye kushiba kabisa. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu Bwana, maana ameamua na kupata nafasi ya kusikiliza vipindi vya Nuru ya Kristo kutoka katika shirika la Mentor of Christ. E Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba kwa ajili yake. Naomba nuru ya Kristo na iangaze ndani ya mioyo yetu. Somo la leo napenda kufungua kutoka Mwanzo 1 sura ya kwanza mpaka sura ile ya 5, nayo inasema: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Tuombe. E Bwana Mungu wetu, wewe uliye mbinguni, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, E Bwana, tunakuomba utuondolee ukiwa na utupu na lile giza lililojaa katika mioyo yetu. E Bwana, tunakuomba utushushie Roho wako Mungu akatulie ndani ya mioyo yetu. E Bwana, tunakuomba utuangazie ile nuru yako Bwana, na giza lililo katika mioyo yetu lipate kuondoka. E Bwana wangu, ninakuomba utufanyie nuru na uwe mchana katika mioyo yetu Bwana, na ule usiku usipate kukaa tena katika mioyo yetu. E Bwana wangu, tunaomba msaada wa Roho wako Mungu atusaidie kutuangazia ile nuru yako itokayo mbinguni, ambaye nuru hiyo ni Kristo Yesu Bwana wetu na Mwokozi. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umesikia na wewe umejibu. Ni kwa neema na kwa imani tunasadiki na kupokea maombi haya, kwa maana wewe Mungu umejibu kwa neema na kwa kweli yako. Wewe mliye mtakatifu uishie mbinguni, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba haya na kupokea. Amina. Katika kitabu hiki cha Mwanzo tunaona ya kuwa Mungu hapo mwanzo Aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo hatua ya kwanza katika kuifuata nuru ya Kristo ni kufanya uumbaji wa mbingu na nchi. Ndugu msikilizaji, tamka na mimi maneno haya. E Bwana Mungu wa mbinguni, ninaumba mbingu mpya na nchi mpya ndani yangu, ambayo mbingu hiyo na nchi hiyo Bwana Yesu Kristo ndiye mmiliki. Ninaumba sasa kwa uweza na kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Amina. Hatua ya kwanza ndugu ni kuumba mbingu na nchi mpya. Unapoielekea nuru ya Kristo, unapoamua kuitafuta nuru ya Kristo, hatua ya kwanza unayotakiwa ni kufanya ni kuumba. Kuumba ni jambo muhimu sana katika kumfuata Kristo, kwa maana unapokuwa umeamua kumfuata Kristo, unatakiwa utengeneze, uumbe mambo mapya, tabia mpya, akili mpya, miguu mipya, mtazamo mpya, mikono mipya, sura mpya, mtazamo mpya, mwenendo mpya. Hivi vyote itakuhitaji wewe uumbe. Unahitaji uumbe, kwa maana katika kuumba ni hatua ya kwanza ya kumsogelea Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuifuata ile nuru ya Kristo katika maisha yetu. Ndugu zangu, neno linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kumbuka ya kuwa hapo mwanzo kulikuwa hakuna mbingu wala hakuna nchi. Kwa hiyo Mungu wetu ni mfano ya kwamba yeye aliamua kuchukua hatua kufanya mbingu na nchi. Maana tunaambiwa wakati mwingine katika Zaburi, mbingu na nchi zote ni za Bwana na yeye ndiye aliyezifanya. Nini maana yake? Ni kwamba Mungu alichukua hatua mwanzo ya uumbaji, ndiyo iliyopelekea mambo yote tunayoyaona leo na hata uwepo wetu ni kutokana na hatua ya mwanzo. Ndugu msikilizaji, ninakusihi leo, chukua hatua ya mwanzo ya kuumba mbingu na nchi mpya. Nayo hiyo mbingu na nchi mpya utaiumbaje? Hiyo mbingu na nchi mpya, ndugu msikilizaji, mbingu hii na nchi hii unaiumba kwa neno la Mungu, ambalo neno hili la Mungu ni Roho. Kwa hiyo mbingu mpya na nchi mpya unaiumba ndani ya roho yako, ndani ya roho yako, maana ni neno la Mungu linalotengeneza mbingu mpya na nchi mpya, nalo hilo neno la Mungu ni Roho. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, unatakiwa leo urudi mwanzo, urudi mwanzo kabisa. Mwanzo wako ni pale roho yako ilipo, ndani ya roho yako. Uamue kwa dhati kabisa kuiumba mbingu mpya na nchi mpya ambayo utatumia neno lake Mungu kuiumba hiyo mbingu na nchi mpya, ambayo wewe ndiwe ile mbingu na ile nchi mpya. Roho yako kutumia neno la Mungu ndiyo utakavyoweza kuumba. Tuombe. Tunakusihi Mungu wangu na Bwana wangu, tunakusihi Bwana, tunaomba siku ya leo utuumbie mbingu mpya na moyo mpya. E Mungu wangu, tazama hapo mwanzo uliyafanya mambo yote kuwa mapya. Umeifanya mbingu, umeifanya nchi na vyote vilivyomo. E Mungu wangu na Bwana wangu, Ninaomba Bwana kwa ajili ya msikilizaji huyu, ninaomba Mungu wangu, ndani ya moyo wake ukamfanyie mbingu mpya na nchi mpya na mwanzo mpya Bwana, lile neno lako likazaliwe upya ndani yake Mungu. E Mungu wangu, tazama, ninafahamu ya kuwa ndani ya moyo wake kuna mbingu ya zamani na nchi ya zamani. E Mungu wangu, ninaiondoa ile nchi na ile mbingu ya zamani, ile mbingu na nchi ya zamani, nchi ile mbingu na nchi ya zamani isiyokutukuza wewe, isiyokupenda wewe, isiyokujali wewe, isiyomda na wewe, isiyopanda kwako wewe, isiyosikiliza neno lako wewe. Baba, naing'oa hiyo mbingu ya zamani.